Wanasayansi wa tiba za binadamu kutoka taasisi tano za afya nchini wameandaa kongamano la mwaka la kisayansi, kitaaluma na utafiti kuhusu maambukizi ya virusi vya ukimwi litakalofanyika kuanzia Septemba 21 hadi 22 mwaka huu jijini Mbeya. Na hawa ni baadhi ya wataalamu wa afya wakifafanua kuhusu kongamano hilo.
Jina langu naitwa Chacha David Mangu, mimi ni daktari mtafiti. Ninafanya kazi na Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu, kituo cha Mbeya. Mimi ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya kongamano la kisayansi linaloitwa SHARe, ambalo SHARe ni neno la kifupi linalomaanisha Symposium of Health and Academic Research. Na kongamano hili lengo lake kubwa ni kushirikisha matokeo ya kisayansi pamoja na matokeo mengine yanayotokana na kazi ambazo zinafanyika, na linaandaliwa kwa ushirikiano wa taasisi tano zilizoko Mbeya. Ya kwanza ni HJF MRI, Henry Jackson Foundation Medical Research Institute, ikishirikiana na Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu NIMR, kituo cha Mbeya, lakini na hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya pamoja na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ndaki ya afya iliyoko Mbeya, pamoja na kituo cha Baylor kilichoko Mbeya ambacho hasa kinahusika na kutibu watoto wenye maambukizi ya virusi vya ukimwi. Taasisi hizi tano zilizoko katika mji wa Mbeya ndizo zimeshirikiana kuandaa kongamano hili la kisayansi, hili likiwa ni kongamano la tano. Mkutano wa mwaka huu unawakutanisha pamoja wanasayansi ambao wanatoka katika taasisi hizi lakini na nje ya taasisi zilizoko Mbeya, na tunakutanisha wanasayansi watafiti wanaofanya kazi za utafiti, tunakutanisha watu wa huduma za kitabibu wanaofanya kazi hospitalini, tunakutanisha watu wa huduma wengine wanaosaidia kusupport programs zinazohusiana na kutoa huduma za kifua kikuu pamoja na VVU. Na sio tu wanasayansi pamoja na watu wa huduma katika eneo letu la Mbeya watahusika, lakini vile vile kutakuwa kuna washiriki kutoka sehemu mbalimbali za Tanzania, kutoka kwenye vyuo vikuu, kutoka kwenye hospitali, lakini vile vile na taasisi zingine za nje ya Tanzania zilizoko Afrika Mashariki na sehemu zingine za Afrika, wanaofanya kazi kwenye hospitali, kwenye vyuo vikuu pamoja na taasisi za taifa za utafiti.
Kwanza naitwa Dr. Emmanuel Bahemana, ni mkurugenzi wa tafiti kutoka shirika la HJFMRI ambao kimsingi ndio wafadhili wakubwa wa tukio hili, wa kongamano hili la kisayansi. Kwa hiyo kongamano hili la kisayansi linawaleta wadau na kutupa nafasi kujadili kuhusu namna gani sisi kama mradi tunaweza kutekeleza afua hizo kwenye vituo vyetu vya afya kwa Watanzania wenzetu kwa ubora ambao sisi kama mradi tunataka. Na ndio maana mfuko wa Rais wa Marekani wa dharura unaohusika na swala zima la kuhudumia watu wanaoishi na maambukizi ya VVU uliona kuna umuhimu wa kutumia matokeo ya kisayansi kutoka katika mahali husika ili kuweza kuboresha huduma. Kwa hiyo kwetu sisi kongamano hili la SHARe ni platform sahihi kabisa ya kuyapata yale ambayo yatatusaidia kujipanga vyema zaidi na kuboresha huduma ambazo tunazitoa kwa Watanzania katika mikoa ya Nyanda za Juu Kusini ambayo ni Mbeya, Songwe, Rukwa, Katavi pamoja na Ruvuma.
Sisi kama wataalamu wa afya ambao tunafanya kazi katika hospitali kubwa hizi kama hospitali ya Kanda Mbeya, tuna majukumu makubwa matatu. Moja ni kuhusika katika matibabu ya wagonjwa, lakini pili katika kushiriki katika mafunzo, kwa maana kwamba tuna kwa mfano pale kwetu tunafundisha pia wanafunzi wa udaktari kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Lakini pia eneo jingine muhimu ni eneo la utafiti, kwa sababu utafiti ndio unaoibua majibu ya maswali mengi tulionayo kuhusu namna gani ya kuboresha matibabu na vipimo kwa ajili ya wagonjwa. Kwa katika utafiti, katika kongamano hili sisi pia tumehusika Kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba tunafanikisha malengo ya kongamano hili. Kwa mfano, katika uwasilishaji mada tunategemea kuwa na wawasilishaji mada pia kutoka katika hospitali ya rufaa ya kanda Mbeya. Na mategemeo yetu ni kwamba kongamano hili litaibua maarifa mapya yanayohusu namna gani ya kuweza kuboresha matibabu ya magonjwa kama ya kuambukiza kama HIV, lakini pia na magonjwa mengine, kwa sababu patakuwa na mada za magonjwa mengine kama saratani, magonjwa ya akili na kadhalika. Okay, majina yangu naitwa Dr. Adam Kilungu. Kitaaluma ni daktari bingwa magonjwa ya damu, lakini pia ni mkuu wa kitengo cha mafunzo, utafiti na ushauri wa hospitali ya rufaa ya kanda Mbeya.
Kwa majina naitwa Dr. Elizabeth Mtapara, ni daktari mtafiti kutoka NIMR Mbeya. NIMR Mbeya tunashughulika sana na tafiti za binadamu, na kongamano hili la kisayansi kwa njia moja au nyingine litatusaidia katika kupata namna ambavyo tutafanya collaboration na taasisi zingine na jinsi ambavyo tutaenda na dhimu kuhakikisha kwamba tafiti za magonjwa ya binadamu zinasonga mbele kwa upande wa HIV na TB na pia kwa upande wa magonjwa nyemelezi yanayoibuka na ambayo magonjwa yanayoendelea. Kwa hiyo tutakapokuwa kwenye hili kongamano, NIMR kama NIMR kama taasisi na yenyewe itakuwa inatangazwa na itakuwa kama kioo kwa jamii, na kama vile ambavyo inategemewa na taifa, ni taasisi ni ya taifa, na ndio maana tunafanya kazi moja kwa moja na hospitali ya rufaa na ndugu zetu wa HJFMRI ambao ndio wadhamini wakubwa kabisa katika huu utafiti.